Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka wa minal ahzabi man yunkiru ba'dahu qul innama umirtu an a'budu Allaha wa la ushrika bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wa lan ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala waqa. Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa bi'idhnillahi likulli ajalin kitab. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu 'indahu ummul kitab. Wa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama 'alayka al-balaghu wa 'alayna al-hisab. Awalam yaraw anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Hivi ndivyo Suratul Ra'd inavyomaliza. Walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka, na wale ambao tuliwapa kitabu wanafurahia kile kilichoteremshwa kwako. Kitabu hapa ni kitabu cha Taurati, ndio tafsiri za wengi zinasema tuliwapa kitabu, manake kitabu cha Taurati, na wengine wanasema kitabu hapa ni imeingiza vyote, Taurati, Zaburi na Injili, ndio wameitwa ahlul alkitab. Na wao ndio waliosababisha hivi, kwa sababu neno Biblia si neno la Kiswahili, ni neno la Kilatini, Kiyunani cha kale, Kigiriki cha zamani, ambao wenyewe wanasema Bible. Bible, Bible manake kitabu. Kwa hivyo people of Bible, watu wa kitabu, ahlul alkitab. Na wao wenyewe ndio wamejiita hivyo, sisi ni watu wa kitabu, baada ya kuona kwamba jamii za watu wengi zina dini ambazo hazina vitabu, wakasema sisi dini yetu ina kitabu na kila kitu tunakifuata kwenye nini? Kwenye kitabu. Kwa hivyo Qurani kaambia haya, kama mmejiita hivyo basi sisi tutakuteni ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, kama mlivyotaka wenyewe. Walladhina atainahumul kitaba, na wale ambao tuliwapa kitabu kabla ya hii Qurani, yafrahuna bima unzila ilaika, wanakifurahia kile kilichoteremshwa kwako. Hawa wanafurahia jambo ambalo hawaliamini sawa sawa, mambo ya ushabiki, kwa sababu wao walitaka Waarabu wote wawafuate kwa ile Biblia yao, na wakati ule hakukuwa na Biblia ya Kiarabu. Biblia ilikuwa kwenye lugha ya Kiebrania tu, kile Kiisraeli kikongwe cha zamani. Mpaka leo ndani ya Biblia baadhi ya maneno ya Kiisraeli cha zamani yamo, na hasa kwa upande wa Nabii Isa, kwa sababu alikuwa akizungumzia Kiisraeli katika lahaja ya Aramu, kinaitwa Kiaramu, ile jamii ya Irama dhatil Imad, Iram. Katika Qur'ani sura Al-Fajr imesemwa Irama dhatil Imad, Iram, wale watu wa Iram. Kwa hivyo walikuwa na lugha yao maalum inaitwa Aramic language, watu wa Iram. Kiaramu ni kama Kiarabu, kinapishana kidogo tu. Kwa hivyo lugha aliyozungumza Nabii Isa ni Kiaramu, Israeli cha lahaja ya Kiaramu ambacho kinakaribiana na Kiarabu. Unajua kama sasa hivi sisi mtu akenda Komoro anaweza kusikia Kingazija kikizungumzwa, lakini kama ni Mmakonde anajua Kimakonde cha Mtwara, Kingazija hakitompiga chenga, kwa sababu kile Kingazija inaonekana kimezaliwa na Kimakonde.
Kwa hivyo Makonde anaojua Kimakonde vizuri, akisikia Kingazija anaokota maneno, kwa sababu hiyo ni Aramiki. Ni lugha iliyozaliwa na Kimakonde. Kwa hiyo ile Aramiki imechanganyika na Kiarabu, kikisemwa kile Kiaramu utaona kama kimesema Kiarabu. Kule kwenye Biblia kuna sehemu wamemnukuu kwa lugha ya Kiaramu, Nabii Isa anasema Eloi Eloi lama sabaktani. Ikitafsiriwa kwa Kiarabu inakuja ilahi ilahi lima taraktani. Isikilize vizuri, Eloi Eloi lama sabaktani, ilahi ilahi lima taraktani. Unaona inapokuja inakaribiana. Wakenda mahala panaitwa Getsemane. Katika Biblia Kiarabu imeandikwa wa atau ila makani nusamma Gita thamina. Getsemane, Gita thamina, Getsemane, Gita thamina. Unaona maneno yanakaribiana. Wakakaa mahala panaitwa Akldema kwa Kiarabu, wajalasu makana yusamma Haqluddima. Kule Akldema, huko Haqluddima. Kwa hivyo ile Aramiki au kile Kiaramu na Kiarabu vinasogeana karibu katika matamshi na katika maana. Tumefahamiana? Kwa hivyo wale tunawaita ahlu kitabi, watu wa kitabu, kuna sehemu imetumika Kiebrania, kuna sehemu imetumika Kiaramu, ambapo ni maneno yanakaribiana na lugha ya Kiarabu. Sasa wao walikuwa wanakuja kuambia sisi tuna kitabu, nyinyi hamna kitu, mnatumia kichwa mchungwa, wanajisifu, wakaitwa ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, kwa kule kujisifu wao kwamba yameandikwa. Tumefahamiana? Walladhina yafrahuna bima unzila, wanafurahia kile kilichoteremshwa kwako, wanaona kwamba sasa Waarabu nao watakuwa na kitabu, tutazungumza katika lugha zinazofanana kwamba sisi ni ahlul kitabi na wao watakuwa ni ahlul kitabi. Ushabiki wao uko kwenye habari za kitabu, lakini si kwa sababu wanaamini kitabu kile. Wanataka sasa na wao wana kitabu chao na sisi kitabu chetu, tuzungumze mambo ya vitabu. Kwa hivyo wamekuja zaidi katika ushabiki, sio katika kuamini. Labda nitoe watu wengine humo humo msikitini madarueshi sana, nitoe mambo ya mpira, mifano ya mpira. Wakati mwingine hizi timu zinazoshindana sana, watani wa jadi, Simba akisikia Yanga akashuka daraja anasikitika, na anaweza kutoa pesa Yanga apande daraja, arudi daraja la kwanza. Na Yanga akisikia Simba akashuka daraja anasikitika, anaweza akatoa pesa saa ampandishe aje daraja la kwanza. Na hawa ni washindani. Unajua kwa nini? Kwa sababu akiwa naye kwenye daraja la kwanza ndio ushindani unakuwa mkali, ligi inanoga, ndio uwanja unajaa watu, ule Simba na Yanga pesa zinakuwa nyingi. Sasa kama kashuka daraja anakuwa hana mtani, hana mtu wa kushinda naye, anakuwa yeye hafurahii. Mashabiki wanaweza kufurahi, lakini yule mwenye kuiongoza klabu asema ligi itaharibika, tuwapandishe daraja. Sasa na hao Mayahudi wasema madhali kimeshakuja kitabu huko, watakoma Waarabu na wache wana kitabu chao kinawakosoa. Yaani kama vile kushindana, sio kwamba wanakiamini au wanakitaka. Mpaka hapo tumefahamiana vizuri. Yafrahuna bima unzila ilaika wa min alahzabi, na katika makundi mbalimbali, man yunkiru ba'dahu, wako wanaokikanusha baadhi yake. Ahzab ni yale makundi ya Waarabu ambao wanatawala kichifu, kama mimi na kabila langu, yule na kabila lake, yule na kabila lake. Haya makundi yanaitwa ahzab. Na kule kuna sura nzima inaitwa Suratul ambao sasa hivi kwa Kiarabu ahzab manake vyama. Ahzabu ni vyama vya siasa kwa sasa, lakini kwa zamani ahzabu yalikuwa ni makundi tu yanaunga mkono jambo linalofanana. Lakini na chama cha siasa kwani ni nini? Ni lile kundi linalounga mkono jambo linalofanana. Maanake ni watu waliokusanyika pamoja katika fikra ya pamoja juu ya mambo yanayohusu nchi yao. Na zamani ahzabu ni makundi. So min alahzabi, na katika makundi mbalimbali, man yunkiru ba'dahu, wanaokanusha baadhi yake. Yani wanaikubali Qur'ani lakini baadhi wanaikataa. Ikija mfano kwenye zaka wasema barabara, lakini zaka hizi Apewe chifu. Zaka wanaiunga mkono, lakini apewe nani? Apewe chifu, wale mkubwa wa kabila, kwa sababu nao wakubwa wa kabila walikuwa wanachukua khumsi, 1/5 ya mali za watu kila mwaka wanazichukua katika lile kabila. Unafuga una nini, wanakuja watu wa chifu wanachukua 20% wanampelekea. Na wakati mwingine ana karamu tu kule za wageni, anapita akiangalia ngamia wa watu, sema yule mleteni, usiulize. Anachinjwa karamu, watu wanakula kwenye nyama za kimya. Alikuwa anachukua robo ya mali yote, si 5%, robo ya mali yote. Nimekumbuka mpaka kwenye ushairi ikasema, lakal mirba'u fina wasafaya wa hukmuka wanashitatu walfudul. Unachukua robo katika mali, yani kila mwaka anachukua robo ya mali ya kila mtu, 25% ya mali anakuja kuichukua yeye chifu. Kwa hiyo ulipoambiwa Uislamu unasema atoe zaka tajiri na mpelekee Mtume, wakasema basi hiyo barabara. Wakasema hiyo asilimia tu iliyofanywa ndogo, 2.5%, sio 5%, 7% ndogo, hii chukuliwa 20%, 25%. Kwa hivyo wakakubali, lakini wakaiongezea kiwango. Uislamu uliposema inaruhusiwa mtu kuoa mke zaidi ya mmoja, wakashangilia barabara. Lakini Qurani ikafunga kwenye wanne, wakasema sisi tunaoa mpaka wanane, mpaka 12. Yuko chifu mmoja alisilimu wanawake wanane, akaambia Mtume, nimekuja kusilimu lakini wake zangu wanane. Akaambia chagua wanne wa kukaa nao, wanne waruhusu, usizidi. Wao wanakwenda tu, anakumuta tu. Kwa hivyo wakiambiwa inaruhusiwa kuoa mke zaidi moja wanafurahi. Katika makundi wala kuna mambo mengine yanafaa. Wakiambiwa kufunga wasema sasa huko kukaa na njaa kutesana, hiyo haitaki. Kwa hivyo yunkiru ba'dahu, wakiambiwa kuswali wasema kama itakuwa kila Ijumaa tu kuswali barabara na kila Idi basi, yaani mambo ya kuswali kila siku yunkiru ba'dahu, wanachagua yale wanaona haya yanakuwa mazuri kwao wanakubali, mabaya kwao wanayaacha. Qul, sema, innama umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bihi, sema hakika si vinginevyo nimeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu wala nisimshirikishe. Ilaihi ad'u, kwake nalingania watu, ilaihi maab, na kwake ndio marejeo ya kila jambo. Pana hamza baada ya mimu hapo Maab ndio aba ya ubu marejeo, na kwake ndio marejeo ya kila kitu. Kwa hivyo mambo ya kusema hichi mnakitaka hichi hamkitaki, mimi sina uwezo wa kubadilisha kitu, kwa sababu haya ni mambo kanituma mwenyewe Mwenyezi Mungu, na mimi nalingania hapo. Qul, sema, innama, hakika si vinginevyo, umirtu an a'budu Allah, nimeamrishwa nimwabudu Mwenyezi Mungu, wala ushirika bihi, wala nisimshirikishe. Ilaihi ad'u, kwake nalingania, wa ilaihi maab, na kwake ndio marejeo ya kila jambo. Kwa hivyo hatuwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mkikubali mkubali yote, hakuna cha kusema hili lipungue, hili hivi, hili hivi, yote myakubali. Ndio kama Ulaya. Ulaya wako sasa hivi watu wa mataifa magharibi wanaokubali Uislamu kwa asilimia, lakini wanataka upunguzwe. Wasema mambo ya mwanamke kuvaa hijabu, manikabu, manini, zogo, aachiwe avae anavyotaka. Unataka upunguzwe. Mambo ya kusema sijui kulewa hairuhusiwi, ipunguzwe. Hairuhusiwi kulewa mtu mpaka akaanguka, lakini kunywa kidogo akapata akafurahi, iruhusiwe. Mambo ya kwamba sijui zinaa itakiwa, sema iwe kama watu washapendana wana mpango wa kuoa, waachiwe waonjane kidogo, si alafu wataoana. Mambo kama wakuoana basi ndio biashara ikufanyika. Umeonja kidogo ukaona chapo, basi ukaacha. Wanaotaka Uislamu lakini wanataka ukarabatiwe, hawautaki kama ulivyo. Ndio hawa wa min al-ahzabi man yunkiru baadhi, hakuna jipya.
Uislamu ulishapokewa kwa hisia kama hizo tangu zamani, kwamba kuna mingine tutakubali, mingine tutaacha. Na sasa hivi wana mikakati migumu sana. Hapa katikati ilitokea nchi za Afrika Kaskazini ziliingia vurugu, hasa Morocco iliingia vurugu kubwa, watu wakakimbilia Ufaransa, wengine wakakimbilia Spain, wamekimbilia Ulaya, vijana wengi wa Tunisia, hata Libya wamekwenda huko, Algeria, Morocco, wamepanda juu, wamekwenda Ulaya, wamepokewa kama vile Wazanzibari walipokwenda ukimbizi Uingereza vizuri, hasa vijana. Lakini umefanywa mkakati kule Ulaya kuwabadilisha mawazo, wawe wazungu, wazungu kabisa, kitabia, kila kitu, mambo yote, asili Mwarabu, asili Muislamu, lakini tabia zake zote za kimagharibi. Na juzi nimekutana na kundi la watu wanatoka maeneo hayo, wako hapa Zanzibar, wamekuja Costa zima, wako zaidi ya watu 50, wamekwenda kwenye hoteli za kitalii huko, wamezunguka, wamevaa vibukta vyao, wana vikapero, wanazungumza Kifaransa. Ukiwasomesha Kiarabu hawataki, wanaona kama vile sasa wanajikashifu, wao washajifanya ni Wafaransa, hawataki Uarabu tena. Nimesema nao Kiarabu wanaelewa, wanakwepesha, wanasema Kifaransa. Nikawapeleka huko kwenye Kifaransa hicho hicho changu kidogo kidogo, wakashangaa. Lakini nikamwambia mimi najua kwamba nyinyi ni Waarabu. Nikamwambia vous êtes Arabe, nyinyi ni Waarabu, si Wafaransa. Wakacheka kweli. Ukisema nao Kiarabu wanasikia, wanajua, hawataki, wajifanya wao ni nani? Wakasema nous sommes français. Nikamwambia vous êtes arabe, sisi ni Wafaransa. Nikamwambia nyinyi ni Waarabu, n'est pas français, si Wafaransa. Lakini kushakuwa na hali hiyo, na Wazanzibari waliokwenda Uingereza, waliokwenda wapi ukimbizi, hasa waliokwenda ukimbizi, wameshabadilishwa mawazo kabisa. Sasa hivi wana behave kama wao ni watu wa Ulaya na maisha yao ni ya kizungu, sio yale waliotoka nayo katika kila jambo. Sisi tunao, mimi na watoto wawili wako Ulaya, lakini hawajaenda ukimbizi. Mimi sijapeleka mtoto ukimbizi. Yule kaenda kufanya kazi, yule kaenda kusoma. Hawalazimishwi jambo lolote, wana heshima zao na taratibu zao, hawako kwa njia ya ukimbizi kabisa, sio refugees. Sasa ukiingia kama mkimbizi utawekwa chini ya masharti yao, wakubadilishe uwe wa min al-ahzabi man yunkiru ba'd. Hakubali kukuchukua na Uislamu wako kama ulivyo hata siku moja. Kuna mengi, haya ni baadhi tu. Haya, qul innama umirtu an a'budu Allah wala ushrika bihi. La kwanza waambie mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu usimshirikishe, ilayhi adu, kwake nalingania, wa ilayhi maab, na kwake ndio marejeo ya kila jambo. Usibadili msimamo kwamba kama wataamini baadhi watakataa baadhi, wewe baki na msimamo wako wa Uislamu wote kamili, udkhulu fi silmi. Wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya, na namna hii tumeiteremsha Qur'ani kuwa ni hukumu ya Kiarabu au utawala wa Kiarabu. Yani lazima uanzie na lugha ya Kiarabu ndio Qur'ani utaipata, usipeleke kwenye lugha nyingine. Ile lugha ya pili ni tafsiri tu, lakini Kiarabu ndio base, na ndio maana imekuwa kusoma lugha ya Kiarabu kwa Waislamu ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kujitosheleza. Yani wakisoma baadhi, wengine watakuwa hawana jukumu, lakini mkiacha nyote mkaona Kiarabu hakina haja, mtakuwa na tatizo, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu na ni fasaha. Mtakosa watu wenye kuifahamu Qur'ani moja kwa moja. Hakuna jambo muhimu kama kufahamu moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu aitamsha hivi. Sasa wale waliopewa kitabu hawataki, wanataka ingie kwenye lugha ya Kiebrania, ingie kwenye lugha nyingine. Labda tuchukue mfano Wa wenzetu hawa Wakristo na tatizo walilopata, hatukusudi kuwaponda. Ukiwauliza Nabii Isa alitumia lugha gani katika kuzungumza, watakujibu Aramiki au Ibrania, Kihibru, ndio kile Kiisraeli cha kale. Waombeni sasa, tuonesheni Biblia yenu ya lugha ya Kiebrania. Iko wapi huko kwetu? Wana ile ya Kiswahili. Ukienda Uingereza wana ya Kiingereza, ukienda Ufaransa wana ya Kifaransa, ukienda Ujerumani wana ya Kijerumani, ukienda China itakuwa ya Kichina, ukienda Arabuni itakuwa ya Kiarabu iliyotafsiriwa. Kila mahala ni hivyo hivyo. Ile doctrine yenyewe hasa kitabu chenyewe cha mwanzo, ikiwa ni Injili, ikiwa Taurati, katika lugha yake asili hasa, sivyo vinavyotumika katika mafundisho wala vitabu vyao. Na ndio maana imekuwa kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu ule uasili umeshapotea, na aliyekuja kutafsiri kila mmoja anakuja na nyongeza yake na nyongeza yake, na ndio maana fika mahala utakuta kila kopi inatoka inafanya marekebisho kutoka kopi iliyotangulia mpaka mwisho ile maana ya asili inafanyaje? Inapotea, na mpaka ule utamaduni unapotea, kwa sababu lugha ni utamaduni, methali ni utamaduni. Mle katika Biblia kuna methali nasema, siwezi kutoa chakula cha wana nikawapa mbwa. Ukitizama haraka haraka huwezi kuifahamu, lakini ukirudi kwenye utamaduni ni hivi: nyumba za watu wa zamani, hasa wale walikuwa wakiishi katika maeneo ya majangwa, lazima iwe na mbwa, kwa sababu anaweza kuwa yuko katikati ya jangwa square kilomita 20, ziko familia moja au mbili tu, nyumba moja iko hapa, moja iko Kwerekwe. Sasa usiku akilala, akija adui kumvamia, mtu atakayemshtua kwanza kwamba kuna adui nje nani? Mbwa. Kwa sababu mbwa pua yake inatofautisha harufu za watu. Akishamzoea bwana wake, akija tu ile harufu atapaka, akizoea, ukitokea tu anajua huyo bwana wangu, harufu yako anaijua. Pua kwao ndio inakuwa kitu kikubwa cha kutambulisha, identify. Akija mgeni tu anajua yule ingia si harufu yake si, anaanza wuu, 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 kama vile nani wewe, nani wewe. Sasa wewe ulilala unaamka. Kwa hivyo mbwa ni mtu muhimu sana, kiumbe muhimu sana katika maisha ya aina ile ya watu. Kwa hivyo akasema siwezi kutoa chakula cha wana nikawapa mbwa, maanake chakula kama kidogo siwezi kuwalisha mbwa alafu nikawacha wanangu na njaa. Hata kama mbwa na msaada, lakini kwanza ni wape wanangu washibe, kikibaki ndo nitawapa nani? Nitawapa mbwa. Umeona methali ile? Lakini kama hujafahamu utamaduni wenyewe ulivyokwenda, huwezi kufahamu hivyo. Utaona katukana, kwa sababu alikuja mwanamke si wa kabila lile la Wanaisraeli wale, akataka kusikiliza mawaidha, akamwambia hebu nenda zako, siwezi kutoa chakula cha wana nikawapa mbwa. Yaani ache kwanza nizungumze na hawa wanangu mpaka waelewe, ukibaki muda nitazungumza na wewe. Lakini kama hujasoma utamaduni hufahamu. Kwa hivyo unaona kitu kikipoteza uasili wake, uweze ukafika mahala ukawa ufahamu chochote. Waswahili wana methali wanasema, mgeni hachomi nguru mtaani akanuka. Wallahi methali hii sasa hivi kawa tafute watu waliosoma form 4, 5, 6 mpaka chuo kikuu, waulize mgeni hachomi nguru akanuka, maana yake nini? Katika 100 ukipata wawili, sali rakateni, kumshukuru Mungu kwamba watu wanajua Kiswahili. Imeshapotea kabisa. Kwanza hiyo kuchoma nguru, kuna mwingine hata hajui nguru wanaochomwa ni nani, nguru gani, wa vipi nguru wa kuchoma. Na zamani tukisema pakaladona kwa nguru wa kuchoma. Sasa maneno yanaondoka, methali zinaondoka, utamaduni unapobadilika. Sasa na hawa nao tamaduni zikipotea, na sisi Waislamu tukipoteza utamaduni, tukapoteza na lugha, basi hakuna kitu tutakachokijua, na kila siku tutataka tutafsiriwe mambo. Sasa Qur'ani imetuhifadhia lugha, lakini utamaduni umeondoka. Lazima urudi kwenye historia ujue utamaduni ambao lugha ilishukia. Kwa hivyo wakadhalika anzalnahu Qur'anan tumeteremsha hukman arabia, na hukumu ya Kiarabu. Kwa hivyo lazima urudi kwenye lugha ya Kiarabu, urudi kwenye utamaduni wa Waarabu wa wakati ule, ndio utaweza kuifahamu Qur'ani kwa urahisi. Tumefahamiana vizuri hapo? Vinginevyo inakuja kuwa tabu.
Wala in ittaba'ta ahwaahum. Kwa hivyo wale Waisraeli wanachukia hiyo, kwa nini imeteremka lugha kwa lugha ya Kiarabu na kwa tamaduni za Kiarabu. Wala in ittaba'ta ahwaahum, na ikiwa utafuata matamanio yao, baada ma jaaka min alilmi, baada ya kilichokujia katika elimu, ma laka min Allahi min waliyin, hutakuwa naye kwa Mwenyezi Mungu mpenzi, wala waqin, wala mkingaji. Waqin, mkingaji, ndio ile waqina adhaba, tukinge na adhabu ya moto. Waqin, mkingaji. Waqa yaqiqi, maanake kukinga. Kiswahili cha zamani nasema mkingi. Waqin anaitwa mkingi. Utakuwa huna mpenzi wala mkingi, yani huna atakayekupenda akakutetea wala atakayekukinga usifikwe na nini, na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndio mtetezi huyo. Narudia hii, wala in ittaba'ta ahwaahum, na ikiwa utafuata matamanio yao, baada ma jaaka min alilmi, baada ya kilichokujia katika elimu, ukaacha habari za Qur'ani, ukafuata wanavyotaka ahlul kitabi, ukafuata wanavyotaka yale ahzabi, makundi mbalimbali, machifu wanavyotaka, uwaridhishe, uwafurahishe, utakwenda nao katika siasa za utawala wa dunia, lakini Qur'ani utaiacha na Mwenyezi Mungu utakuwa umemwacha. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mtume sallam mwongozo wake wote umetokana na Qur'an. Nje ya Qur'ani kakatazwa, mpaka iwe lile jambo la nje ya Qur'ani halipingani na Qur'ani. Likienda kinyume na Qur'ani, achana nalo. Wangemunga mkono kirahisi wengine wale Ahlul kitabu wangemfuata wote, machifu wangemfuata wote, lakini ingebidi abadilishe mambo mengi, ende kama wanavyotaka wao. Amruhusu chifu kuwa na wake wanane, chifu awe anakusanya yeye zaka tena 25%, robo la kalmirbahu fina, kirobo ni chako, wasafaya na kiteule. Maana kiteule ni kwamba anaweza akatizama akiona kitu kizuri tu, kafika tu kakuta mwembe mzuri kwenye shamba la mtu, akasema kwanza leo mwembe huu wangu mimi chifu. Basi huna maneno, kauchukua chifu unyamaze. Wasafaya. Na kuna wala hukmuka wanashitatu walfudhulu. Kuna fudhulu. Fudhulu ni vile ambapo vimezidi apiga wiki. Mmekaa nyie mnagawana mirathi, mnagawana mirathi, alafu kikabakia kitu kimoja hivi hamwezi kukigawa. Anakuja chifu anasema hamwezi kugawa hicho changu. Kwa mfano nyie mko watu wawili, kwa sawa sawa, mgawane nusu kwa nusu. Baba yenu kaacha magari matano, kila mmoja anachukua mawili, lile moja halikatiki pande mbili, anakuja chifu analichukua. Ndio fudhulu. Sasa utakubaliana nao vipi machifu katika system kama hizo? Mbaya sana. Kuna chifu mmoja wa Kiafrika, simtaji jina, yeye katika kabila lake akimtaka mwanamke yote, hata kama mke wa mtu, lazima apewe, na haoi, anatandika tu alafu anakurudishia, na ole wako ukimwacha, hukumu yake kifo. Ubaki naye yeye katafuna, alafu anakuachia, alafu siku nyingine kakumbuka utamu, anakuja nipe tena, anagonga, anakurudishia, na ole wako ukimwacha unauliwa. Mchifu matatizo ulikuwa wa hukmu wanashitatu walfudhul. Na kinyume chake pia, mtoto wa kike wa chifu akimtaka mwanamume, mfano akasema baba yule namtaka, basi utalazimika kumwoa, utake usitake. Wewe unaweza kujiona umepata, nimepata binti wa chifu, lakini anakupiga marufuku na wewe. Pengine yeye hazai, hapo kwamba na wewe usioe mtu yote, ukioa utauliwa. Ubaki mimi na wewe tu. Mimi akitoki kitu na wewe usipate kitu. Unaomba afe. Umepatwa, hukupata. Mifumo migumu kweli. Ndio maana Tanzania baada ya uhuru ikapiga marufuku mfumo wa machifu, kwa sababu kuzirekebisha sheria zao kazi, wanakwenda wanapotaka wao tu. Haya, tumefahamiana mpaka hapo. Malaka min Allahi, hutakuwa naye dhidi ya Mwenyezi Mungu wewe min walii, ni mpenzi yoyote, wala waqin, wala mkingaji yoyote atakaye kukinga, ukenda kinyume ukafuata matamanio yao baada ya kujua na elimu hii ya Uislamu. Kwa hivyo Mtume sallam akawekewa msimamo wa kwamba huwezi kufuata matamanio ya ahlul kitabi wala huwezi kufuata matamanio ya machifu Wakubwa wa makabila mbalimbali ya Kiarabu. Mtagongana tu, wewe fuata hichi hichi unaoambiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Wakitaka wataslimu wafuate utaratibu, hawataki watakaa pembeni, tuone nani atakuwa mtawala wa kweli baadaye. Mtume alipata kazi kweli, kwa sababu alikuwa na vita karibu namna nne. Siku moja leo kusema Mtume kapigana vita karibu namna nne kwa wakati mmoja, vigumu sana. Kwanza makafiri wale alotoka kwao Maka, waliomkataa jamaa zake, hao ndio maadui namba 1. Halafu alipofika Madina, pembezoni kulikuwa kuna ahlul kitabi ambao hawamtaki, wakawa adui namba ngapi? Namba 2. Halafu wakazuka na hawa mabedui wengine wa uchifu wa pembeni pembeni ambao nao hawataki kuachia nafasi zao wala hawataki kukubaliana naye, wakawa maadui wa namba ngapi hao? Tatu. Halafu pakazuka na kundi la wanafiki lilojifanya wamesilimu, kumbe mguu nje mguu ndani. Adui wangapi huyo? Huyo ni kunguni ndani ya koti, kunguni ndani ya ushafika mahala ndio umealikwa mgeni rasmi, upiga bonge la koti na nini, alafu unamsikia kunguni anakutafuna mgongoni. Ah, kulivua ukalikunguta, aibu kubaki nalo tafrani. Utajifanya unakwenda chooni, nakwenda kujisaidia kidogo, ukifika unalivua na mkunguta, alafu unasema yuko mwingine tena, unamkanyaga kwa mguu, unamsaga mshenzi wewe. Unazama na mwingine yumo kwenye mikono, na nisiye nikaadhirika tena kwenye ukosi, unapinda pinda humo, kunguta sasa unalivaa, unakwenda kukaa. Mara kuna mwingine kumbe kajificha sehemu ndogo hivi hapo hapo, anatoka tena. Shekhe, mbona anakwenda chooni mgeni rasmi mara kwa mara? Kumbe kunguni. Ndo unafiki. Mnafiki umo naye kila mahala na kusumbua. Adui moja mbaya sana, sumu yake ni chini kwa chini. Umo naye msikitini, mnasali wote. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kwa ajili ya sala. Ndio mzee mmoja akisema wanasimama kusali, ile kusala akaitafsiri kusali. Wa idha qamu ila salati, wanasimama kwa ajili ya sala, qamu usimama kusala kivivuvivu. Yurauna nasa, wanaonesha watu kwamba na wao wanasali. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, wala mkumbuke Mungu isipokuwa kidogo. Mudhabdhabina baina dhalika, wanayumba yumba tu baina hayo, la ilaha ulai wala ilaha, huku hawako na huku hawako, wamo wamo tu hao nao tafrani nyingine, kunguni kwenye koti. Mbali yule kafiri, yatarabasuna bikum dawaira, wanasubiri fursa tu itokee wakupigeni. Mbali Myahudi anayefanya biashara masokoni, anazunguka anasikiliza maneno yenu, msikitini vikao, anapita pembeni, akisha anatafuta namna, anaandika kwenye barua, anasafirisha mpaka anafika kwa makafiri. Wanapanga hili, wanasema hili, wanasema hili, yumo mle mle ndani ya mji wa Madina. Alafu na mabedui wanakuja masokoni kuuza na kuondoka, na watu waliopita wakisafiri wanaiona misafara yenu, wanatuma watu kwenda kwa makafiri, kuna msafara umepita kule, unakwenda na mali, alimradi tafrani tafrani, dola ya Madina uadui mtupu mpaka alipoyamaliza yale mambo, ndio akapumzika. Na haikuwa tena muda mrefu kaikomboa Maka, mwaka uliofuata akafa. Akasema ya Rabbi, nichukue tena basi, nishamaliza kazi, tafrani nyingine usio kaniletee, inatosha, nikapumzike, wache ulimwengu uendelee. Walaqad arsalna.